Alikuambia hapana, alifanya hivi, alifanya hivi ndio ufikirie ni hivi. Nishaikuwa deep, mimi nishaikuwa unajua hiyo scenario anasema, mimi nishaikuwa kwa hiyo scenario mpaka dem best yake anani text like nimefanyia huyu dem kitu ya upuzi.
Eh, like so unaona like
Udem hawezi ni text aniambia ati ulinifanyia hivi. Best yake ndo anachukua tenje na mwambia unajua nini, uko na upuzi. Alafu bado nikammanipulate nikamwambia ati niko na upuzi, mbona uachilie best yako anitusi? Like mbona wafanya hivyo? Alafu juu dem bila best yake, unajua niliadi nikaambianga huyo dem, acha kusikiza best yako. Wewe ndo unanitaka, si ndio? Si tunatakana. Best yako alikuwa hapo.
ati wewe ndio unanijua.
Si ndio tunajuana huyu dem labda, alafu najua na manipulate na skill gani? Mko wangapi? Dem yako ana date, a date. Sasa unaona, anaona ni kama ana get into between.
Hakutaki.
Tupe lift.
Unaona?
Sasa hiyo story hata na
Lakini mimi ati nipewe lift. Ati kijana unaenda kupeleka huyo msichana wapi? Unaenda kumnyonga? Kuja. Nitashikwa juu yako na utaachwa.
Na mmetembea na yeye hivi kama mmeshikana mmelock in ati unaenda kwa mnyonge.
Na tumetembea wewe ati msichana. Unataka kurehemu msichana?
Lock in.
Amelock, tumelock in. Hadi dem ako zile za babe, ati babe, babe, babe.
Askari.
Alafu pozi anasema msichana kuja hapa.
Jana kuja hapa.
Na ni hivyo ndo nitashikwa bro.
Askari akikushika, like wewe kama mwanaume atakupatia lift but uko nyuma ya gari na dem lift hapo mbele.
Lakini dem, mrembo.
Camera check, light check, mic check. Mko fiti?
Tuko fiti.
Bana, air, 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 watunguya, radarada. Mko fiti? Shukuru God manze. Bana, welcome back to the Buzz Podcast. Mimi ndio Prof na tuko hapa hivi na
Tuko hapa hivi na Omwami kama kawaida.
bana.
Yes.
Alafu tuko na guest wawili.
Mm.
Tuanze hapa.
Oh, guys, saseni. Hello.
Hello.
Kwani tunapiga simu?
Aha.
Yeah.
Ni Lucy ama Luvin Crochet. Yeah, thank you for having me.
Yeah, you're welcome.
Mm-mm. Shrug, shirts, dresses, tops, hadi flowers, anything and everything.
Ah, ah, nice.
Yeah.
Ya Jenny guys, naitwa Pato, naundanga locks na bado nauza viatu. Hapo unaweza nipata bado unaniita free band locks.
Free Band Locks. Bana, tutaweka ma handles hapo IG pia ukidai kufollow hapo hivyo Luvin Crochet. Na ukumbuke kufollow Chuka Buzz, The Buzz Podcast pale hivyo Spotify. Mama.
Utaona nini msa anasema ame lock in, anaunda locks.
Nasema nimelock in bana jo, si ndio?
Aliamua kulock in akaanza na locks.
Akaanza na locks.
Noma.
Mbaya sana.
Mami unasahau mambo ya cool.
Ah, leo sitaambia kuhusu cool sana. Yes.
Leo uko cool tu.
Leo nimetulia juu sasa tumekuwa tukiwaambia kila time about cool. If you're not being cool, I don't know what else you're being. Yeah. Yes.
Kweli bana, na upitie Hidden Treasure. Hatutasema sana kuhusu Hidden Treasure pia, na ukidai futuristic sunglasses, we DM tu. Bana, wiki yenu imekuwaje?
Wiki yetu yangu imekuwa poa. Mambo mengi mengi tu lakini imekuwa poa.
Imekuwa tu shughuli shughuli.
Imekuwa shughuli shughuli tu.
Shughuli ni mob. Watu wamekuwa busy.
Shughuli ni mingi.
Mm.
Lakini kumekuwa kunoma side zingine bado. Sehemu zingine wrong sana wewe jua.
Kumekuwa ma wrong turn.
Serikali inatuhangaisha.
Unulibamba.
Wanasema wataki vijana wako na dread, wataki.
Bana, na sasa hiyo ndio career.
Bana, na hiyo ni career bana, unacheza na career bana. Unajua inalipa taxes ni aje hiyo?
Nikumbusha hii song ya Nyashinski ya Utazoea, kuna line anasema like kuna bambo juu ya dread, like unashikwa tu juu uko na
Si ndio juu tuko na locks.
Juu uko na dread,
ati
Juu tuko na locks wadai jua.
lazima wakikuona hadi mimi mzazi ananiambia usiweka dread, dread ni watu wanavuta bangi.
True, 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 true.
Kuna hiyo stereotype.
Msiambiwe hivyo. Aya, msiambiwe hivyo.
Stereotype ya dread.
Cheki, cheki.
Mko sure watu wanavuta bangi wako na dread kweli?
Ya bana, Mungiki walibadilika, Mungiki siku hizi. Hii ni hairstyle bana. Hii ni hairstyle.
Noma.
Hii ni hairstyle. Bana Mungiki.
Mzazi anakuambia usijaribu kuweka locks kwa hii nyumba. No.
Lakini unajua, by the way, talking about dreadlocks na stereotype, nimeona place mingi wana adapt locks. Juu bado parastatals mingi na institutions, private institutions bado.
Mm.
Kuna hadi msee nilionanga lawyer amekubaliwa kuingia sijui the bar ama wanasemangaje.
Bado unapata sako na lock. Si ndio? Kuna lawyer fulani, a very major lawyer, anakuanga na locks.
Aliacceptiwa kwa the bar.
Ni wase wengi wako na locks sasa kwa mambo ya public bla bla bla.
Corporate.
Eh,
Kama corporate wako na locks.
si hadi like kuna schools, hizi private schools wamekubali.
Like mtoto anakuja na locks international.
Ma international schools pia. Bora tu unaweza mentiwa. Bora tu bana zoea retouch bana.
This is a lecturer. See, there's a lecturer in Chuka University who has locks.
Kwanza I think ndio dean wa engineering.
Dini engineering.
Engineering. Yeah.
Mse ni smart.
Guy. Yeah.
Na bado kuna mse fulani,
Lakini ni nywele.
Mm.
sijui anakuanga kwa department ya recreation pia.
Kwa sana.
Sijui ni photographer ama ni nini.
Oh yeah, namjua huyu mbigi hivi.
Mbigi mbigi hivi. So bado wewe wasikwambia ati stereotype ya hapo nje, wewe bora unajiweka fiti.
Mm, mm.
Na bado unajua sheria. Usitembea tembea hivi ukelewa makosa za ujinga ushikwe. Si prof unajua kitu nakwambia.
Umesema hii story sana.
Bana.
Kwani uko na story?
Ni vile ai.
Yakuna
Mkono mrefu wa serikali
Eh.
Mkono refu bana.
ilikufikia.
ni from experience.
Jo bana nabii hadi nashangaa jamaa anatuhangaisha kwa nini? Lakini bado ni vile.
Umewahi shikwa?
Hapana, hapana, hapana.
Hujaishikwa.
Aki sijaishikwa. Wewe umeshikwa?
Mimi nimeshikwa. Na hata niko na uwezekano wa kushikwa. Sisi ni
Kwa hivyo hadi ukipatana na Mariamu ile ya makarao, wewe unakuanga tu unatembea tu normally.
Mimi eh.
wewe like unaonanga tu ni hawa ni wasee wako tu shughuli zao.
Ah, pressure gani eh.
My friend, that's a very risky way
Eh,
Sawa.
of living.
Uko sawa. Uko sawa. Sawa.
Usiposhughulika na makarau kuangalia angalia hivyo tu, lazima uko rada ya karau juu karau pia kwa rada yako.
eh, naweza tulia tulia tu hivi kumbe ni mimi wamekujia.
Bado lakini talking on scenario ya polisi kushikashika watu bana. Ma youth jo, ma male, vijana wanaumia jo.
Lakini wanashikanga wanaume sana.
Vijana wanaumia bro.
Mnaweza patikana madem na maboi, alafu sasa mademu waweke kando, maboi wawekwe pingu.
Maboy mshikwe solo, maboy mshikwe solo.
Alafu sasa maboi waingizwe kwa Mariamu, mademu waambie nyie endeni.
Lakini unajua ni nini bado?
So unfair, so unfair.
Ni unfair lakini
Gender based.
ni unfair lakini sisi bado tuko na likelihood ya kuingia kwa crime mbio mbio.
Mm.
Maboi.
Juu ya vile sijui ni vile pia sisi tume evolve ama rada, lakini Aman ni mtu mwenye anafanya riski vitu riski.
Ni pia instinctive nature ya man ya ku
Juu pia mimi naweza toka tu hivi niseme kwani mimi kutembea saa 7 usiku ai si ni kawaida, si niko kwa shughuli yangu.
Bana.
Alafu karawa anatokea nakwambia ati ni kawaida buda. Wewe nini mnaibia hapa watu? Unaanza kumuibia afande na kama mwizi. Ati si mambo ya kukua mwizi, si mambo ya kukaa mwizi.
Inakuwa
Hizi ni saa ngapi huko huku?
Ukiongeza locks ni hivyo.
Ras, ukishasikia ras lakini bana aizi. Mimi hapa kwa Locks na nimeponea mara zote nishaishikwa. Hakuna mtu ashai polisi ashai ongelelea ati dread yangu, hakuna.
akaileta vibaya.
Hakuna mkara waliletanga vibaya hata
Lakini naona ni how una maintain your locks ndo ina matter.
si ndio hiyo. Na bado vile unabonga.
Mm.
Na bado vile unabonga.
Lakini si mi kwanza kuna siku tumeshikwa na wewe.
Aya, ilikuwa noma buda.
Ah, okay.
Yaani Chuka ati Chuka General, Chuka Police.
No wonder.
Na ilikuwa kama jokes bro.
Walitupata ufala. Hiyo design tu ya tuko nje tu saa 7 juu mbona, cause why not?
Ilikuwa jokes. Si ndio?
Hakuna shughuli, hakuna mzee tunafanya mbaya.
Na tuko pale buda public place tunaonekana sana kwa lights.
Tuko base. Nje.
Pale hadi hakuna motivation bro ya crime.
Bana, hakuna hadi crime inaweza pigwa hapo.
Hata opportunity inaweza fanyika hapo buda. Alafu sasa argument bana, argument ya ilikuwa four times buda, mara ya tano ndo tulishikwa.
Wakapita kama twice. Walipita mara 4. Sisi sasa
Na mkashikwa sasa round ya nne.
Ete ya tano.
unajua sisi tumeona wanapita wanapita. Sasa hiyo ya 4 pia tuko zile za wanakuja wapite.
Bado walikuwa rada zetu wanaona vijana wamekaa hapa sana. Alafu na tu bring ya ti. By the way, wacha tuchanue bado watu. Bana, kama huko kwa kaunti yenye inaitwa city ama iko na something inaitwa city, tafadhali past saa 5 usipatikane, past saa 6 usipatikane kwa road. Juu hiyo nayo buda nilikuja kuona.
Penye ni city wanaweza kuwa nje.
Ndo nasema usipatikane nje ya city, like usipatikane nje na wewe uko city.
Penye sio city. If you're not in the city don't be outside past 12.
Mm.
12 because it's not, usiseme ignorance, usiseme tu
Na cities ni kaa 5.
But ni ukweli juu hadi kwetu kuna curfew.
unajua, usiseme ni kuna huko
Curfew. Is Kitale home Trans Nzoia.
like kuna kuangana kafi kwa
Na pia tulikuwa tunaambiwa place kama hii pia past 12 haufai kuwa like una randa randa.
Mm.
kuna sheria fulani tunakumbuka nikikwambia ile day na ilikuwa ignorance.
Na ignorance
Si tulisema tu kuwa na makosa lakini ni vile hatukuwa tunajua tumefanya makosa apparently
So like it's a crime kutembea usiku
kwa highway past 12 na wewe una reason kwa barabara ama kwa barabara tu.
kwa highway. Na kama umeenda like nini kawalk hivi
Wakia usiku bro.
hawezi sikiza.
night walk.
Past 12 ufai kuenda past 12.
Eh?
Past 12 walk gani hiyo?
Like wewe uko na wale you don't have a good reason. Kwa hivyo hiyo kusema ni work, it's not a good reason.
Na vile nimetembea usiku mara mingi sana.
Kuna bahati hamjapatana.
Not unless useme bado ni jog, unaweza sema una jog, unaweza kuwa una jog lakini kuwa umevalia kama mtu ana jog.
Oh, oh.
Oh.
Wanacheki at least itamake atakwambia wewe Uko na mchezo lakini hufai kuwa na jogizi
Mm.
Endelea tuna hiyo mchezo.
masaa. Wewe hebu rudi nyumba kwa nyumba, unacheki.
Baadhi anaweza kunini?
Ni vitu yani bado sisemi ati karao hajuangi kitu anakwanga akifanya. Kitu naweza kuambia na karao ni anashikanishanga, nitakuelezea na kutoka point ya ndani, si point ya nje.
Natetea makarao.
Mm.
Karao kuna vitu anakwanga amefix zinakaribiana. Juu sasa sina kwambia ile makosa tuliandikiwa drunkard.
Disorderly.
Sasa sisi tulikuwa tumekunywa, si ndio? Tulikuwa disorderly kweli.
Hapana.
Karao yani bado anakushika, anajua makosa bado atakupea, like hatukuwa disorderly sisi, na kuenda tulikuwa tunaenda.
Ya drunk ni sawa, lakini ya disorderly.
Eh,
Lakini mlikuwa drunk.
Tulikuwa drunk lakini hatukuwa disorderly.
mlikuwa drunk.
Hatukuwa disorderly.
Like disorderly ni kuenda kusumbua.
So, makosa ya drunk and disorderly ni tofauti.
Unajua disorderly, wacha nikudescribe kwa kule mtu mwenye ajui drunk and disorderly ni nini.
Mm.
Ni umekata na bado unaenda umesumbua sumbua watu, yani tuko place zenye hufai kuwa, yani polisi hadi akikuuliza unafanya nini hapo kwa mbele ya shop ya wenyewe imefungwa, like
Huwezi sema.
Oh.
unacheki wewe kuwa umelewa lakini unajua pale unaenda, tuseme uko kwa barabara unaendesha gari, unaenda wapi? Ah, mimi naenda home. Unaona? Ama naenda kuchukua msee fulani nafanya Uber. Unaona? Ukuwe na reason. Lakini sasa disorderly ni ile ati we unafanya nini we nyang'au? Ati we kwenda. Ati kwani nini huku ni kwangu? Aya ya ya ya.
Ukiona askari, ukiona nafanya nini?
Ukiona nafanya nini?
Si ndio?
Ukiona unafanya nini? Aya ya ya, hapo utagotwa gotwa mtu wangu. Lazima atakuguza guza.
Bana.
Sasa nyinyi mliambia nini askari?
Lakini bwana we jua tulishikwa jua huyu mama fulani, huyu mama ndo alichachisha, tu hatukuwa tushikwe.
Sasa sisi walitupata. Kuna karao madhi alikuwa hapo akimtokea kuna watu hapo.
Alikuwa mtiaji na lazima tuseme kama kuna watu watiaji.
Alafu sasa imekuja imesimama hadi hapo. Like hadi time ya kukimbia hatukuwa na, unajua si tulikuwa at ease. Alafu sasa tulikuwa na morio fulani, hakuna makosa
Juu mnajua like mko sawa.
Alafu najua mimi actually kitu ilifanyika ni mimi tulikuwa tutoroke, usiseme tulikuwa tutoroke.
tulifanya.
Juu mimi vile niliona hiyo gari imetoka kwa ile kona fulani ya Replace, nilichukua tenje, juu tenje yangu ndio ilikuwa inaimba.
Wait, sasa wait. Gari ilikuja ikasimama.
Ah, ilitokea.
Tuliangalia ikikuja kutoka Re.
Ilitokea.
Alafu ikasimama, askari wakafunga mlango wakishuka pole pole manrudi wakishuka haraka haraka.
Alafu ikakuja ikasimama ati pole pole.
Haraka walishuka kama wameshuka, walikuja kama
Walifungua hiyo mlango na fujo.
Okay, basi
wameshuka.
Alafu nao the police mwenye ametoka mbele anapatana na mimi wa kwanza. Namuuliza afande rada. Ataniulizaje? Ati mnafanya nini hapa? Kitambo nimwambie yeye afande sira ni kuisha tulikuwa tunaishia, karao mwingine ameshuka huko juu. Ati yeye amechachisha.
Beba, beba.
Baba ati uchukue kidogo karao, unajua sababu pia amepewa psych. Juu pia alikuwa huyu karao au makarao alikuwa intoxicated.
Eh.
Cheki. Polisi hamko sober mkifanya kazi buda.
Walikuwa intoxicated. Kuna mwenye alikuwa anakula hadi jaba.
Polisi walikuwa intoxicated wakitushika.
Sasa si jaba ndio yakuwa awake.
Awekea nini ni patrol. Patrol yo, nacheki patrol ya usiku wanapiganga na nini ya patrol inakuanga 20 to 10 minutes patrol.
Patrol. Wala.
Ni kupanda tu hivi upige lap kwa hiyo barabara uonekane mko area.
Mm.
Ufai kufuatilia something suspicious. Wewe presence ya gari ya polisi hiyo masaa. Wewe makarao makarao. Hiyo ndo purpose una play. Sasa unacheki. Si ati yako ati amewekwa nje night shift, ati aende akifuatilia ati hao vijana wanaenda wapi. Hiyo si kazi yake.
Mm.
Sasa hiyo siku
Ni presence unaonekana. Sasa wewe jua hiyo day ama makarao walitung'ora. Na hivyo ndo makarao wanafanyanga.
sasa tumeingia hadi kwa Mariamu tumeketi wako hapo hivyo wanatuambia mzee, kuna karao aliambia mzee mimi sikupendi.
Hadi sijui nilipanda aje buda. Ndiye na usikia alishanibamba tena.
Ati akakaa ashakubamba tena.
Ashanibamba tena. Tulikuwa kwa kesi nyingine genje. Alafu bado ananiambia ati wewe sikupendi wewe.
ako like ni wewe tena.
Lakini hakuwa ananikumbuka. Alafu unajua mimi niliingia hivi nikaanza kusmile. Na kuna this typical madam. Ati wewe? Ati wewe unacheka nini? Nikasema mimi sina smile tu. Juu najua at that point hatuna makosa.
Unaona nikikasirike.
Unacheki? Si hatuna makosa.
Mm, mm.
Ni vile tu umetupata off guard.
Umejiaminia tu.
Mmesema tu yani nyinyi mmeamua tu mtushikeni story na katu funny vile tumepanda juu ya gari.
Hapo naona tumekubali.
Unajua hadi jamaa walitu engage kwa conversation design yenyewe kidogo hata ukaisia hata tujashikwa.
Kama mnapelekwa home.
Yani tu wanatuonesha tu ni vile tu tunanyanyaswa tu na tushakubali tunanyanyaswa. Ushaona hiyo scenario?
Ilikuwa tu ngori.
Ilikuwa ngori.
Alafu sasa msee tulikuwa naye watatu, alikuwa ametoka hapo kejani akisindikisha beste yake. Akirudi akatupata tukipiga story, akasimama, story ilikuwa imeshika, tulikuwa tukampea shot.
Akachangia. Tukampea shots, kumpea shots story ikashika. Ndio sisi tushaba. Ati afande mimi nilikuwa naenda kwangu.
Afande the next morning wanatuitisha ganji. Anasema ulisema uko na ngapi?
Nilisema mimi labda nipate cha punch.
Alisema yeye ako na punch. Mimi nikamwambia askari mimi niko na robe. Umiza anamwambia mimi hadi sina simu.
Ati afande mimi ati alisema nahangaika, hata si unaona mimi nahangaika.
Alafu hadi alikuwa na short.
Ati alafu wao walikuwa waria fulani lakini big up wao waria.
Bana.
Bana kuna watu wajanja huku bado nje. Wako cheki ishi fiti na wasee.
Juu nakumbuka conversation yote ilitokea, tuliingianga pale tukapatana na karau wawili na shukua jamaa washakuanga Nairobi.
Wamekuwa kwa city.
Amekuwa city. Ati mmoja ananiuliza ati wewe kwanza unaongea umetoka wapi? Ila mwambia afande pale nimetoka kweli. Ati hapana umetoka wapi? Si tunasemanga Dagoretti. Anasema nini kwanza mnaiba mabunduki, si ndio? Ametuchajishia. Huyu anasema Githurai. Ai, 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 ai. Nyinyi mnaiba, nyinyi wezi.
Hadi nawaambia Githurai.
Nyinyi. Huyu jamaa mwingine akasema sijali sema Kisumu, akaamua Kondele, sijui Kondele ama ni wapi.
Akasema Kisumu. Nikasema ni city pia.
Yaani tu hata tu stereotype, alafu ndo afande mmoja akatuambia akatuchani
Mlikuwa mnaulizwa Kayole hiyo kesi ikiisha.
Ni hivyo.
lakini huyu bado ule karao alituchanua akatuambia reason mlishikwa jana si shida hadi na kukata. Mlikuwa tu nje masaa mbaya, alafu ku CCT. Plus pia kulikuwa na hiyo case, mimi nafika hivi bana, ninashuka tu hivi gari nakuja ku ile eti tunakuja kupatana tubonge bonge, tumepatana hivi bahati mbaya, tupige story alafu ndo niingie ingie.
Sawa hiyo
Kukacha pia yani nishashikwa.
Bana.
Lakini anatuambia ati wewe kulikuwa na makesi fulani around chuo watu wanaibiwa ibiwa, crime ilikuwa imerise,
Alafu kuna watu walikuwa wanasema maaskari sijui
Yeah.
ama karao wafanyi kazi.
wamebaiwa mattress ya 6x6 kazi ni kulala.
Sasa wamechachishia masanse. Masanse pia walikuwa wanasema nyinyi mtakipata.
Sawa kwa zile za nyinyi ndio mnaiba.
Ati na bado nyinyi mastude, walikuwa na ubaya na mastude bado. Lakini tunaingia pale tunapata apparently karau fulani hapo mjanja. Kwanza hata story ilitoka kwa story ya viatu, ati afande ndio kiatu ni mbaya.
Hiyo kitu ni ngori.
Ati ananiambia akaringa ringa alafu akakuja ati hey, ati umesema kiatu ni mbaya. Sasa sema si ndio sinaweza kupinia dini, naweza kuplug maviatu viatu. Tukapiga story anatuambia mpaka vile kuna makarau watiaji tu hapo ndani hawapendi.
That was a good thing actually.
Bro tuliachiliwa na unajua siasa bado alikuwa amesema tuende.
Unajua tulikataa story ya kutoa ganji juu walikuwa
Yeah.
Si tulibonda.
wanaitisha dhao tatu, dhao tatu tatu tatu, hiyo ilikuwa 9K walikuwa wanadai, sisi tulikuwa na 7 so.
Alafu pale tuliwin rahisi, pale tuliwin rahisi ni pale tuliona tuliwin rahisi ni
Hadi wanashangaa iko so ni rahisi, wakatuambia sasa tufanye kazi.
Mkafanya?
Tuliokota uchafu huko na kuslash. Alafu hatuna kiatu moja. Unadunga dungwa, ilikuwa so terrible, lakini bado it was the best thing.
ilikuwa ngori bro. Lakini bado alafu la uliza unasikia ati afande madama anakuuliza ati guy mpaka huku huku mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini? Lakini bado ilikuwa ni ile tuli winning card yetu ilikuwa au afande alisema tutoe bob tatu, tukamuonyesha kwanza hata hiyo punch juu umebonda hiyo punch hatuwezi ongeza zaidi ya hiyo pesa, wacha tu tusimame tuende turudi cell.
Hatupiti juu ya punch.
Na tukarudi.
Akatuambia unajua tutawarudisha. Tunasimama, twende.
Tukarudi kuna kufunga mlango, kufungua mlango, anatuta tena nje. Hebu kujeni. Atunajua sasa nyinyi, hebu tuende hivi tumalizane. Lakini ni vile tu kuna kwa na masajenti wengine tu wajinga.
The person who can walk away has the power.
Yeah.
Bana, the person who can walk away has the power. Kwanza kwa biz. Like unajua ukienda kama Eastleigh kubuy nguo, wewe msee ako TikTok kwenye iPhone. Unauliza hii nguo ni how much? 1800. Wewe unaanza kumwambia mimi niko na dhao. Yeye amerudi TikTok.
Yeah, Wariana kuanga hivyo buda.
Wewe hiyo dhao enda duka ingine.
Abongi na wewe, abongi na wewe.
Enda duka ingine.
Na bado hiyo duka utapata na hiyo bei. Anajua hizo duka ziko kwa hiyo line.
Sasa juu yeye ndo anaweza walk away, wewe ndo utarudi sasa kumsikizia.
Si ndio?
In a reverse scenario, msee sasa anaenda kubuy kitu, yeye ndio ako na ganji. Huyu msee anataka hiyo ganji. Huyu msee anasema mimi niko na punch. Huyu msee anamwambia leta so saba. Anasema ah, mimi acha niishie. Anaanza kwenda anamwambia kuja, hatuwezi kosana,
Ati kuja, ati hatuwezi, ati acha hizo, acha hizo.
hatuwezi kosana.
Inataka kwanza unaambia mtu an unreasonable amount.
Okay. Nini, I was school and experience that in your crocheting.
Yeah. Lakini sa crochet, lakini it happens.
Wase wa appreciate like wase wanafikanga bei.
Yeah.
Kuna wenye wanafika.
Eh.
Umepatana na customer afiki bei.
Customer mwenye anasumbua, like unajua it's always the low budget clients.
Lakini so unajua the thing about crochet, siwezi like go chini kabisa juu hii ni custom made. Haijatengenezwa na machine or anything. Ni something yenye nimeput my time and everything nimeacha, alafu si kitu yenye naweza fanya something else nikifanya kaa na crochet na crochet. So unaona ni time consuming. So like kuna certain prices zenye eh?
Kama vile saizi ukiongea umeacha crochet uongee kwanza.
Venye ukiongea sasa hivi umeacha kucrochet.
Eh, unaona nimeacha kucrochet.
Ina demand sana.
Yeah.
Eh, ina demand sana time yangu. Sa like siwezi shuka hivyo sana. Like kuna certain price. Sasa crochet ni ile yenye like hadi upate like your customers. Mtu mwenye ata appreciate your work na nini. Lakini kuna watu wenye like ni my friend hatutakosana bei. Lakini bado siwezi shuka kitu yenye najua nafanya kazi ya bure. Eh.
Okay, na nini kuna kwanga na clients. I've seen somewhere that also men kuna kwanga na crocheting ya wanaume. You get male clients a lot ama ni just a few?
Yeah. Just a few, just a few.
Sasa male products ni kaa gani?
Male products naweza sema cardigans, Nini Marvins,
Oh, Marvin, yeah, Marvin, yeah.
crochet shirts. Sijui mbona like watu huwa hawa appreciate like hiyo around huku. Lakini naona zikiwa so pretty. Crochet shirts, trousers, ziko.
It was a crochet ya mwanaume.
Yeah.
Okay.
Iko.
Ukifua haita.
Ah. Lakini sa yenye naweza recommend sana ni the shirt,
Eh.
The shirt.
cardigan na Marvin.
The Marvin.
Yeah.
Sasa kama hii yenye unatengeneza ni
Hii ni dress.
okay, imesonga songa, like unaweza ishikilia
Crochet dress. Hivi, like, okay. Sasa hata mtu anaweza ona bado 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 bado.
ama bado hata haija take shape. Ni orange dress.
Yep.
Ah, okay. Sasa hapo ushapima hadi hips.
Nishapima hadi hips ni length tu.
Ini dress.
Hii ni dress.
Na stretch.
Okay.
Like
Labda mwenyewe ana.
ita stretch, lakini sa the thing yenye mtu huwa anafanya ndio isi stretch like after nisha kupea inaitwaje? Na lock in.
Ana lock in kwa crochet.
Bana,
Na lock in
Deadly.
kila mahali kuna kulogin.
kwa kila mahali lazima ulock in.
Eh,
Sasa huwa na lock in, unaweza tumia iron ama nini steam. Una boil maji then unaiweka hapo like ipate hiyo steam ama lighter. Yeah.
Okay.
kuifanya fanya hivi.
So, kuifanya fanya hivi huwa hai stretch.
This is interesting.
Yeah.
This is interesting.
Na sasa unaifanya like for the money ama like a passion?
Interesting.
Is it something that you love to do?
I love to do like juu okay on my end like kaa sina customers it's okay, like juu ni something yenye na enjoy kufanya, so like kaa hii nashona tu for fun, like nione vile ita turn out. Inakuwa cool kuona like yarn then uone the final product, like this is something that nime crochet.
Kumake kitu from zero.
Kumake kitu from zero inakuwa so cool, so yeah.
You're a creator.
Bana. Ni kama mtu amekuletea kichwa sijui inakaa aje, unafaa sasa uipange.
Deadly buda.
Sasa like you can imagine hii ita turn out kuwa something yenye unaweza vaa. Like say huwezi ona the final product vizuri.
Lakini wewe unaiona.
Juu the design iko hapa.
Juu wewe ndio creator. Wewe unaicheki.
Unajua like mimi like I usually believe, yes, for those who believe, kuna something called Christianity nini nini. They say that we are created in the image of God, an image and the likeness of God. So like sisi ni kama God, ndio? But na feelingi a creator, either vile unafanya hivyo in crocheting, an artist, like that you can create something from scratch, you are more of a god than other people vile wako. Because hadi mimi mi siwezi fanya hiyo. Like siwezi crochet. I can't crochet the way you can crochet. Ama maybe hadi hiyo like sindano yenyewe. But the people wenye wana artist like wanatengeneza art.
Art inakuanga major sana.
Hatukuwa meja.
Because hadi ukiangalia the sky, it's so beautiful. Nature is so beautiful. Rainbow iko fiti. Like everything about nature iko so pretty in its way. Hadi desert wange inakuanga supu.
It's a work of art already.
Ocean iko supu, trees ziko fiti, the sky, the birds, rocks, as in like anything yenye inakaa indecent ikiwa well placed in nature iko so beautiful sana.
Eh.
Yani yes.
No, like anything handmade ni pretty na ni expensive in terms of painting, kuchora, hadi like anything like in
Wase kutengeneza ma sculptures.
So like anything handmade, so like hand jobs are very expensive form of pleasure.
ukuwa so cool. Hey.
Yeah, kutoa timing.
Umetoka nje ya laini.
Eh, hatari, hatari.
Umemstua.
Ni swali, ni swali, ni swali, ni swali, ni swali.
Unamstua. Lakini sasa umeruka sana.
Nimefikiria.
Umeruka.
It makes us men to be more expensive because men are referred to as handsome.
The hand.
Na sasa mtu mwenye ako handicapped.
Ngori.
Like hujui?
Mzee na dark jokes. Mzee na dark jokes anakuanga
Huyu jamaa.
Just asking, just asking.
kila day ana
Si anything that yenye wao wanafanya inakuwa expensive.
kila day anagoingi daka.
Ujiona mtu mwenye na anything yenye wao wanafanya.
Wheelchair by the way ni expensive.
Buda.
Kuna movie fulani nimecheki ilikuwa inaitwa, sikumbuki.
Juu like ni expensive juu kuna wase fulani wanapeananga wheelchairs for free na free is cheap and cheap is expensive.
Mbwa sana.
Okay.
Bro, bro.
Okay, sawa sawa. Tuendelee. Guys, on hadi sina nguvu ya kusema on a light note.
It was on a light note. That was very dark. It can't be on a light note.
No.
No. Okay guys, on a serious note basi. Yeah, okay. So nini pia Pato anakuanga artist.
Pato.
Artist, artist.
Tunataka sana. Wewe ni msanii.
Msanii kweli.
Like whatever you do pia ni a form of art.
Si ndio art.
Yeah.
Urembesha msee.
Art is so wide. Art is so wide yenye like hatuwezi maliza art.
Eh.
By the way, sijui kama
Na tena kwanga kitu calculated buda.
Hatuwezi, we can't exhaust art. Huh?
Tena kwanga kitu calculated mzee. Ni kitu msema kwanga amemedi nayo.
Amepea time pia.
Ameputa lot buda. That's why unafuatanga vitu zingine zinakuanga like huwezi sema estimate value yake.
Ba.
Yeah.
Huwezi estimate bro. Hii kitu haijaitengenezwa kitu kaa ingi, huwezi linganisha na anything.
Eh, like inakuwa ngumu kuestimate.
Hata nafikanga place kwa zile za na hiyo sasa itakuwa how much?
Hii sasa atakuwa ngapi?
Like aya kwa zile za bora
Ajui like
Eh.
nirudishe ya like akishapiga hesabu ya uzi ku quantify time na hiyo energy na hiyo labor inakuwa so hard.
labor and the yeah.
Inakuwa
But from
Si kuna wengine wanakupatia
hard ake
your point of view
inspo, anakupa inspo, anakuambia nataka ikuwe kama hii, unamtolea hivyo
Mm.
na deliver.
vile iko, even like inakaa pretty au kwa zile za
Sasa ido.
after
unaweza mlipisha hadi expense sana cause
Watu wanajua kitu umeunda.
when unaweza put value on it.
Eh. Inakuwa expensive, ni inexpensive.
I love art so much.
Na ni unique.
Art is so wide na it's so yeah,
Ni unique.
Ni unique juu like hauwezi create anything ikuwe same na another person. Lazima kutakuwa na something different about it.
different kidogo.
Yeah. Lazima kuwe na kitu different tu. So ni unique sana.
Bana, msanii umetulia ama hapo kwa crocheting kidogo.
Kidogo.
Bado by the way kwa locks bado kuna kitu inaitangwa crocheting.
By the way, peana difference.
Sasa hii sasa si bado ni vile tunatumianga kitu tofauti na katu bado hivi. Lakini sasa ni kakonde ndio iweze kuingiza hivi kwa nywele.
Okay.
Like sasa it's much easier, inafanya nywele ishikane mbio kuliko wax.
Ah, okay.
If you don't want to, lock your locks with wax, wekiwa style. Kama mi sipendi style personally, nikikangwa style natoa in 3 days. Sasa kuna watu pia watoangi locks like bado unajua uzuri wa crochet, uta crochet na bado unaachilia hivi lakini bado inakaa neat.
Yeah.
Mm.
It's much of ni the same criteria lakini sasa ni kwa different fields.
Ah, okay.
Niko na swali for both of you. Juu mna create something yenye ina make someone look like a thing hivi inaweza fanya okay, yeah, ina improve, si ndio?
Ina improve.
Yes, like ina clothes supposed to make someone improve ama hadi locks nini juu like msana kuja lock because anataka maybe kukaa fiti.
Mm.
Do you ever look at a client after umemfanyia kazi unaona huyu hakai fiti lakini huwezi kuambia?
Noma.
Like yes, nini umewekea msee locks lakini uko zile za prof ama mwami haijakutoa fiti ama crochet alafu amevaa uko zile za yeah, like mwili yake ingiana na hiyo pattern.
Hiyo hajakutoa fiti. Ama wewe umetengenezea msee ameiva lakini mwili yake tu nayo.
Mi naona kwa mi instances nimepatana nayo ni like client anasema unamretouch fiti, unampea service fiti, alafu style anataka haiambatani na vile sasa maybe ndaiputaje.
Have you ever had hizo like instances? Kichwa yake inakaa.
Unajua kuna style inaweza kaa fiti na kichwa ndogo, like you get.
Hivyo sasa exactly.
But now mimi nimekupatia advice yangu ya if you do much of this itakaa much better, and she's like, nah, I just wanna do what I want. So you're like, okay, mimi mwenyewe nitakatika juu nakupea kitu yenye itafanya ukae supu. Unaona? Like na juu, like juu wewe unataka bado juu acha nikupatie hiyo kitu unataka.
Lakini juu unataka shika.
So I'll be like, mimi siwezi sikia vibaya juu ya vile nakaa, juu amechoose kukaa hivyo. Unaona?
Eh.
Juu na alafu nilikuwa nimego ahead ya mwambia like okay, mimi sijui as long as ameona,
Utamwambia anakaa vibaya.
Lakini
Hauwezi.
mimi siwezi kuambia bro.
unajua mi nimekuwa nayo hadi na try kukuonyesha like other inspos zenye na feel utakaa better nayo, lakini at the end of the day kama hutaki hiyo ni hiyo unataka na nakwambia like unajua naona like wewe ukiona unakaa poa hadi mtu yote aseme hukai poa hautasikia like utaona juu wewe mwenyewe una feel unakaa poa, sa like uko tu zile za like okay ni
Hiyo ni rude. Itakuwa rude. Yeah, at the end of the day atawin. Si ndio?
Yaani pia ita depend na msee.
sawa.
Kuna msee akiambia tu na msee mmoja like okay poa, atarudi a change.
Eh.
Is it like negative stuff wange na nini wange na affecting people more?
Ina depend pia.
Is it like even if hata utasema I feel very hot in this ama very Niko na confidence.
Cool.
Yeah, I'm very very cool in this.
Very you're cool.
Kuna venye tu msee akikwambia okay fiti utaanza kujiquestion though.
Lakini nikwambia kitu moja, if you want to accomplish that, lazima u bring kwa every level. Kuna joke, kuna mtu unaweza ambia kai fiti kwa level number 2, na you tell the same thing to a different person ako level number 4, na ikose kuwa na impact.
The reception si the same.
So lazima you get, bro, that's why we get about emotional, watu wanakuwa hurt emotionally, because before I hurt you, I'll have to look into something yenyewe inakuanga ni ukweli.
True.
Ile successful weapon ninajua tu mimi ni emotional pain.
True.
Guy, nyinyi ni manipulators.
True.
Si manipulator.
Si manipulators,
Hata wewe ni manipulator.
No, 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 no.
bro.
Emotional pain ni kitu yenye, like emotional pain ni kitu yenye it gets to you.
Guy.
Bro, ina getting kwa ego, bro.
Inakuingia,
It's a weapon inaingia, bro, ina distort
Yeah.
inaingia into your blood, like inakupata.
akili yako.
Ni koroboshta.
Bro, headshots.
Hiyo hizi hapa.
What?
Bro, unaweza ambia msee, mimi nishaiona scenario za wasee, mi I guess it's much over inakwanga ina affecting watu wako na esteem ama wako na doubts ama to something. Mimi sijajua mbona mimi kwa instances zangu zenye sitasema nimekuwa successful, lakini bro, mimi nishai break, like unasema kitu mpaka una expect, unakuwa surprised, mbona kitu nakuguza hivyo sana, lakini bado ukideliver you are like, I'm delivering it 100%, I know what I'm doing.
In themselves.
Inakucrumble. Like that's why mimi nasemanga, watu wengine wanasemanga tu unaweza jam ukule dem kofi. Anasema bro, don't do that, don't do that. In much of nitaichukulia na unapigaje mtu mwenye hawezi rudisha.
That's so
Like if you want a battle, just go kwa field upigane na mtu wako worth, like msee mmepimana nguvu, sawa.
kama hiyo
A worthy competitor.
Lakini bado sijasema dem akichukua kisu ati wewe, sijasema pia umdunge, but it's much of unaweza chukua hiyo kisu uitupe.
Ngoja udungwe.
Bado juu mi by the way nikisikia msee anasema anaweza piga
Ujiprotect.
Alikuwa nitupe.
dem, like usimfanyie hivyo juu udem initially alikuwa achukua hiyo kisu aitupe.
huyo dem initially ama unauliza na ukaitupe ndani ya moyo.
Alikuwa amejam lakini umemkasirisha ile kiwango. Bro, ushaikasirisha msee mpaka anafanya kitu pia unashangaa kwani umekasirika hivi?
Ukiona msee mwenye unamkasirisha, nini badala ya kukuguza anaguza something else, be very grateful sana. 'Cause like unaona msee mwenye anakasirika hadi ako zile za
Aje.
I break something.
huyu sijui like a lot of leo jamani.
Arot. Leo ndimi zinateleza.
I will rather like maybe nipasue hii TV than like nisikuwekelee hiyo effort kwako. Like huu ni msee mwenye like huu ni msee anakupenda. If yeah, mbona angalia hivyo?
Mi naona hiyo story they bring
As in, like I'm so mad. Okay, kama vile nini kuna sometimes yenye mwalimu anakuangalia kwa zile za sasa wewe nikikuchapa like nitakuanzia wapi?
anagonga kitu ama anavunja chalk, anakurushia chalk.
Like ulipata nini? Ulifanya hesabu ya matrix alafu nini answer yako ilikuwa fraction na ni matrix.
Eh.
As in
Hey,
ama ni swali ya
Like the
Usiguze hapo kwanza.
probability. Like ni probability.
uko out of the matrix. Uko out of the matrix.
Uko out of the matrix, like ni swali ambayo ya probability yenye answer inafaa ikuwe between 0 and 1, ulipata 7421.
20.
Anakuangalia kwa zile za pato sasa wewe ni
Wewe sasa
Wewe.
kiongozi.
nikikugonga sintakuua. That's why
Like amekuspare cause answer unajua tu at the back of it inafaa ikuwe between 0 and 1.
mbona unaenda umefikaje huko?
Sasa like kuna zile hasira fulani yenye iko beyond. Ni kama if you get into an accident, unapatanga most of the time people wanakuanga unconscious. Sababu like mwili iko zile za heri uzime than uendure hiyo pain. Like hiyo pain ni too much, your body cannot handle, inakuzimisha.
Yeah.
So like ukipata maybe unapigana na msee, like unaona kabisa huyu msee ako na hasira, but he or she does not hit you, maybe ana prefer to hit something else. Umse, you're very lucky, like haku enforce hasira kwako.
Anang'ang'ana sana, ameng'ang'ana, it has took a lot of.
Like alijaribu sana because anajua aki exert hiyo hasira kwako
Itakuwa terrible.
Atakuumiza.
Ndo pia mi naonanga kuna madem, kuna vitu madem unachezanga nazo na naonanga hiyo ni riski sana.
very very much.
Nilikuwa niongelele ile story ya inaitangua more of ku look for looking out for hyper masculine men. Unacheki? Like imefika point yenye dem amekuwa so independent, like anashangaa vijana wanakaaje sasa. Sasa anataka ule kijana risky, like msee anamuonyesha bro, mimi ni masculine, Una get hizo scenario.
Anataka hiyo masculine energy.
Alafu sasa bado udem anajichochaje? Tu kijana si ni hatari na ananitambua, si ndio? Si ame go down for me. Bado jamaa ni kumaanisha si ati ni mtafu anafikiria. So pia unakuja kwa ile scenario umekosana, umeleta kiissue ati unacheki una get kitu na try.
Unapata mtu ana crave hiyo toxicity.
Na nimeona unajua, hey, wala nitakuja kufanya mambo huku nje nyinyi. Wa unadhani ni joke alafu unakuja mimi najua vitu zinafanyika kwa hizo story bro.
Si.
Ni ile yenye ni sexy when anafanyia mtu mwingine until it happens to you ndo inakuwa nini.
Inaanza kama joke, inaanza kama craving until sasa mimi ni deliver ama udhani mimi maybe I'm just being like that, I'm ile ya juu juu, kumbe hujui mimi ni real deal. Hujui mimi ni I'm actually living the moment.
Alitaga wale wase wa kumadana na patterns.
Mimi na live the moment. Si ni kama sasa wa serial killer.
Bas.
Yeah, serial killer.
Sasa umepata na serial heartbreaker.
Serial heartbreaker.
Like huyu kijana anajua unakaa fiti na anajua unamtaka na amekuonyesha nakutaka, lakini amekuweka hapo akutesa na hiyo urembo yako.
Eh,
Eh,
na hiyo funzo.
Na anafanya
ndio maana relationships hukuwa tricky.
bro,
You can imagine trusting like nini mtu anakupenda yet like yuko sure ni una trust tu kitu yoyote.
Eh?
hujapatana na ule mse mwenyewe anakuonyesha ujamaa anakuonyesha anakupenda,
Anaweza kuwa na pretend.
Mm.
lakini ukifanya kitu moja upuzi bro, anakam at you with so much, anakugeuzia mpaka unashangaa, kai unasema ngo unanipenda bado.
Anakugeukia. Unashangaa, nilikuwa najua msee mwingine.
Like unafaa uogope huyu mtu sana.
Geuza na
Huyu msee bado unacheki the amount of love ako nayo towards you.
Eh.
Obsession is the same amount of anger ama something anaweza kufanyia with the same capability na capacity.
actually it's true, it's true, it's true.
Ah, okay.
That's why like what you love you most pisses you the most.
Yeah.
Ndio maana ukiwa
Yeah.
Unapenda sana ndio ina anafanya exactly.
unapenda msee, yeye ndo anaweza kuharibia siku. Huyo msee unadai, huyo msee unapenda, ndio anaweza
No.
Bas.
kuharibia siku na one text.
Ni
Alafu nitoanishe mavijana.
Haraka, haraka sana, haraka.
action and reaction.
Nitoanishe mavijana. Ama vijana wanasemanga si hatutambui madem nyinyi. Ni tunawajua nyinyi, sawa. Ni psychological, ni defensive mechanism, sawa, tunawajua.
No. Actually
Nyinyi mnapenda madem, ni vile tu pia madem wanaonyesha ngati yai unatupenda lakini bado iwe.
Unaweza pata ni wa simu.
Wewe useme hivyo.
Utulie.
Tulie.
Haikuwa ifike hapo.
Tulie.
Like hao vijana wanakupotoshanga, hao vijana wanakupotoshanga wanakwambianga madem ni scam.
Una
Hao jamaa. Hao jamaa wako na madem kama ya 6.
That's why unapatanga wale wasi wenye nini wana nini ma exes wenye wanachukiananga sana hadi they can't cook in the same pot. Ni wase walikuwa wanapendananga sana.
Si ndio?
Sana, sana, sana.
Like ukionanga scenario ya
Unaanza kuwapata.
The same amount of love, the same amount of hate.
Kwa hivyo the like na pia when it comes to heartbreaks, like whoever experiences it most ama deeper was
It's the yeah, ni the same.
ndio maana nakuanga heartful.
the one who was inside. Like yeye ndo alikuwa anapenda ile
Na ule mwenye anaumizana sana, na chiki mwenye anaumizana sana ndo alikuwa ameingia sana. Ule mwenye anaumizana sana ndo alikuwa ameingia sana. Ule ndo ameingia sana. It's more of psychological, like huwezi ona, unaweza dem anaweza
Eh,
Kati ya
unacheki mtu mwenye yuko psychologically awake. That's why you should be reading articles. Tafadhali soma article. Like unaweza patana na kitu ilikufanyikia kwa life, like unashangaa ati mbona kijana alikuwa anakuumiza kila saa.
articles za
Ni juu uboy alikuwa anakutaka sana. Sasa kuna vile anaona wewe ufall sana.
ama ulikuwa
Si wewe unamtaka sana. Ukiumia sana usi ati unamtaka sana. Nyie ndo anakutaka sana. Lakini ukikosa kucooperate, sasa hiyo like nime put so much into you making you understand how I feel towards you, naanza kusema wewe na wewe acha nikuonyeshe vile nakuanga bado.
lakini
Nime go down, nimekuonyesha nakutaka na bado unanionyesha ati yo chao nini nini. Nitatandika, nitakwambia zile vitu zenye unajuanga sifai kukuambia. Nitakutuanisha roho.
hapo ndo
Either way sasa inakuwa hiyo ndio inaitangwa trauma bonding by the way. Hiyo si mapenzi.
Sasa one thing yenye sijaielewa.
I agree msee ni manipulative.
Uwe,
I agree.
Jua pia ni manipulative.
Ah, no.
No, cheki bro, msiniput kwa na. Mimi nasema mimi nachapa story ya reality.
Akona more tactics kunishinda, so he's not manipulative.
Tactics zake ziko next level.
Hujasikia kuna line fulani nilisikia ya Lil Baby.
Namuona.
Jamaa alisema ni ngoma ilitoka last week but one. Alisema ati me and her are just trauma bonding. I thought it was real love. Lakini wewe jua jamaa mwenye anasema ati ni trauma bonding, wewe jua ndo villain, si victim. Dem ndo victim.
Sasa ndo nilikuwa niseme like one thing yenye sijaielewa ni unaweza kuwa interested like unataka huyu dem and stuff, then ufanye yako interested, then the minute amekuwa interested una let go.
Ni juu.
Inahappening hivyo nisema.
Kila mtu ako na jibu. Nani atasahau haraka?
Hebu jibonge kwanza.
Oh, sasa mimi ndo nitasahau haraka. Okay, okay, sometimes naweza kuona unakaa fiti nini nini, and then nikuwe nikijihype niseme I'm not sure if naweza kubag or something, so I bug you to prove a point that I can bug you, unaona? So like once nimekubug, well,
Interest.
Nataka the bag season 2.
Sasa mimi
Na haiwezi.
kuna hiyo like unapatanga most men nini tukiangalianga, okay, I'm sorry na snitch, but
yenye najuanga sana ni hawezi bado get.
okay, most men
Bado wa get. Hiyo ndio uzuri.
Wow.
Work on yourself.
yeah, okay, ama some men they hit on a pretty lady. Kuna wenye wana hit on the ugly ones, of course, but some men wana hit on the pretty ladies.
Kuna ugly ones kweli.
Ai.
Pretty, wait, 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 wait.
Wako. Najua mademu
Lazima
Usibring hiyo issue.
mnachochanaga hapo hivyo kwa status.
like lazima.
Umepost dem mtu anakaa venye anadai alafu uko hapo hivyo umemchocha na makamba.
Hatuko na
Zii, hapana.
lakini bana
Like ni same way nasema.
Ah.
Lazima tukubali.
Kila mtu like kuna watu wenye kila mtu anaweza sema like they're pretty.
Eh.
Yeah, hiyo nayo we can.
Kila mtu anakubaliana.
huwezi reject, huwezi kata.
Si eyes of the beholder.
Yeah, si eyes of the beholder, unajua yenyewe
Like generally like our
Facts.
unaye ameweza for real,
Una ameiva, eh.
then so like lakini kila mtu naweza kuwa like na, kuna mtu anaona nikiwa mrembo, kuna mtu haoni nikiwa mrembo.
yeah, for real.
The same way nasema like kila mtu ni kienyeji kwa macho
Ah, kama ni mrembo, we ni mrembo.
Kuna mtu, hey, no, hapana.
ya mtu mwingine.
Uongo.
Ni kweli.
No, hey, no.
Kuna
Cheki sahi,
I tend to disagree.
mtu anaona huko kienyeji
I tend to disagree.
ona nikwambie kitu moja.
I disagree.
Unaweza sema we ni pretty. Si tunaweza agree wote we ni pretty, lakini watasema mimi naona angekuwa fiti, ninge prefer angekuwa much taller. Mwingine angesema ninge prefer akiwa much light, lakini bado unacheki.
Yeah. Kuna yenye unaambiwa
Sasa bado yani but, lakini tuna agree bado, tuna agree wewe umeiva.
Kuna tuna agree umeiva.
Lakini kuna mwenye bado dem tunaweza sema mimi naweza ona bado hajaiva na huyu aseme hajaiva na hajaiva, ni fact.
na kuna mwingine ataona
kuna ugly men, kuna handsome men, unaona?
Lakini sasa kuna sasa mwenye ataona ameiva, ako desperate, anakula.
Ladies, na sisi ugly niggas. Sisi ugly niggas.
Hapo ni ma light skin hapo.
Ugly nigga na ugly nigga najua. Ugly niggas tunakuanga wale wase watu tunashikilia pale, sisi tunatakwa sana. Juu tukiachilia huo dem, ai sisi
Ugly niggas akipatana polisi
unajua
tutaungumia.
anakushika, anajua wewe ni mwizi.
Ni ugly nigga. What I get like
Eh.
Yeah, but nini inafaa to agree. Kuna watu pretty, kuna watu prettier, kuna. It's like somewhere I saw nini dem ana complainia boy wake that alipatana na text boys akiambia dem mwingine she's pretty, si ndio?
Mm. Mhm.
Alafu sasa huyu boys anamwambia huyu dem like si like mnaweza kuwa pretty watu wawili, like haimaanishi ukiwa pretty.
Kwani umemaliza pretty?
ati wewe hujaisha.
Umenunua zote? Umemaliza pretty zote?
Hey, deadly, deadly.
si nimenunua zake zote.
Ati si ati pretty zimeisha, bado utakuwa pretty. Zote unacheki.
And like you can be pretty, many of you can be pretty.
Si ati juu uko pretty una limit wewe kuwa pretty.
Like unaona like kuna many people can be pretty, many people can be handsome, many people can be ugly at the same time, unaona? Like haimaanishi umemaliza yote.
Lakini niulize bado, mimi naonanga nacheki mimi kwambia mtu anakaa fiti, naonanga nikana nakudanganya sana.
Yeah.
Juu it's much of a ukikaa fiti si unajua unakaa fiti, mtu anakaa fiti anajua anakaa fiti.
Wana sisi kana kafiti unaona.
Ah.
Si ndio? So if I'm there, I'm like unakaa fiti. So if I mimi naonanga nikikwambia tena naonanga hii ni kazi gani sasa?
Mtu
Repetition tena.
Hapo ni pia umeenda kudanganya. Unajua kuna mtu utaona ni mali.
Uchukua tu na uongo.
Huyu tu ni pretty.
Uongo. Uongo ile kupeleka pa.
Ah, hapo naye tuseme hapo hata si uongo. Ni ukweli tu ameiva.
Unamwambia tu ameiva. Lakini hufai kumwambia ameiva.
speaking hapo hivyo na
Hufai kumwambia kitu amezoea kuambiwa.
mimi niko na swali
Ango
Okay, kama unamtaka
kwako.
approach kuwa tofauti.
approach
Usimzoeshe.
Niko na swali kwako. Nini mbona mademu mnakuanga selective on mse mwenye mna receive the compliment from? Naweza kwambia you are pretty, pato kwambia you are pretty, alafu maybe ya mmoja wetu utake kama offense, ingine utake kama compliment.
Yes, the experience lakini kwangu like uniambie niko pretty, wewe uniambie then a girl aniambie, nitaamini ya the girl more.
Okay, mbona kuna kuna
Sasa kwani sisi ni waongo?
Generally men are liars.
Ai, nyinyi waoga. Nyinyi waoga bro.
Hapana.
Like mimi nacheki from a man's point of view, ukiambia mwanaume anakaa fiti, Mimi sionangi mwanaume anachukulia hiyo serious.
Ni watu
Wanaume wachukuliagi kukaa fiti serious.
Unaweza ambia another guy anakaa fiti.
You don't trust your own.
Bro, mimi nakwambia kiatu inakaa fiti, unakaaje fiti? Naweza kwambia buda yo yakati inakaa noma aje.
As in hiyo look iko on.
Huwezi mwambia like wewe unakaa fiti.
Lakini ati unakaa aye buda, ati unakaa fiti.
Ai, wanataka kuminya. Wanataka kumkata.
Niseme tu yani, niseme hairstyle inakaa fiti.
Like naona kama mna miss out on a lot of things.
No.
Ati unaweza hug your guy, like your friend sasa. Like mnapatana mna.
Kuna dab, si tuna dab ingi. Kuna dab ile ya.
Yeah, kuna alafu ya
Oh yeah, sideways.
Hiyo ni dab, hiyo ni dab.
Oh.
Like that's a man's point, you know, like but now kuna
but kuna wengine.
Lakini si like una
wazungu, but now kuna wazungu who are emotional people. So you know white people are emotional.
sasa niliraisiwa kwa hard people. Nilikuwa nauliza sasa hata nimesahau.
Like anasema tuna miss a lot on a lot.
As in wanaume kushow like affection.
Ulikuwa unasema wanaume tuna miss a lot.
Kushow affection.
We show affection, we don't tell affection.
Like that's gay.
Oh.
Yeah, you guys tell affection.
Nyinyi you tell affection, you don't show affection.
You know, you could hug your friend for like 20 minutes. You guys actually go to sleepovers with your
As in sisi mimi
Inakuwa
bro.
naweza kosa kuambia
fun.
Mimi labda sasa niende
prof nimemkufia, lakini nita make sure prof amekula.
So much fun.
Prof ata make sure like mimi even though like aniambii like amenikufia, anaweza make sure maybe tumekata mahali.
Haisi ati nimekukufia, tumekata.
Lakini imagine.
As in like I feel like you ladies,
Like unaweza come through for a bro, lakini huwezi
Like
you tell
mshow una come
sisi
Oh,
through because
more, show more.
alafu wanaume na kwanga wase tofauti sana bro.
Sisi we show more but we don't tell more.
Wanaume na kwanga wase tofauti, unaweza pata
Sasa tunafanya both.
Unaweza argue?
okay?
you show and tell.
No.
We shouldn't tell.
You tell more.
You shan't tell.
But mademu na kwanga chuzi.
No.
Mademu kwanga chuzi.
No.
Kuna demu mwenye huwezi fanya hiyo kitu mwenye unafanyia best yako because you just feel like I don't like her.
Umeitoa tu wenye. Wenye inafaa kuwa.
Yeah.
Ameitoa na emotions right.
You don't like her, you know.
Yeah.
So women be like that. Lakini unacheki wanaume kama msichana akufeel like atakuonyesha tu hiyo mwanaume mwenye tu hata utafeel tu, yani ile msichana mwezi fuck with, like hatuwezi goteana, like utafeel tu.
Wanaume. Naona morio wako die hard. Ama aende na Orengo.
Hautamchezesha, like hautamuonyesha.
Utafeel
Lakini sidi madem tunakwanga hivyo like nitakuonyesha hata
Mademu mnachochana alafu dem
mademu chochana bro.
yaani mmeketi hapa na mademu
Na kina
sasa hao ni toxic friends.
wawili. Tuko hapa hivi na wewe na dem mwingine mahali,
Manipulative.
Eh.
alafu wewe walk out, huyu dem aanze kuongea shit about you.
Oh, sijui na hata ananga haga.
Naona like most of watu wenye uko hivyo ni watu
Akina wanatumianga key. Lakini najionanga sana.
Ati ama sasa hiyo bro, hey, shit, like
Kinaringa.
Sasa like hao si friends wazuri, hao ni toxic.
si mademu kuanga hivyo.
But it's mostly visible.
Mad.
Mimi nishaikuanga close like
Yeah, ni mostly
Boy hawezi
ujesikianga
visible.
kutolerate kama hana reason.
ujapiwango ile story ya mademu wanaombana mpaka gas, like you guys look like so close, lakini mmoja akitoka tu hivi nasikia na mademu ananizoea sana, una get. Alafu bado udem unapata masaa ingine kama wewe amekwambia hivi, ule mwingine bado unasikia anakuselia kitu ya udu ya huyu, ati huyu pia anakuanga na udu, huyu sijui anafanyanga nini,
Hadi unawajua wote.
Ile made
Lakini pia kuna
like nyinyi mnajiseti nyinyi wenyewe, nyinyi mnajiseti tu wenyewe, mnajipeana tu rahisi juu ulikuja ukaniambia kuhusu beshte yako, nishajua weakness ya beshte yako. Beshte yako pia amekuja amenipea weakness yake. Sasa pia mimi nawaelewa vizuri.
lakini imagine like si wote, siwezi sema ni wote.
Wallahi, true.
Like nyinyi mnajiseti tu wenyewe, nyinyi mnajipeana rahisi.
As in mimi
Unaweza nipea tu details ya dem juu tu unajua mademu, hujaonanga zile meme za, hujaonanga ile meme, hujaonanga ile meme, hujaona ile meme ya ati a girl can get
anakuwa encounter. Kuna encounter.
Ngoja tu amalize.
laid. Unaweza pata, hujaonanga ile meme ya ati a girl can get you laid just because they hate your girlfriend. Dem anaweza kupea juu anachukia
Anaweza
Oh, by the way,
best
kupea juu anachukia
true.
yako.
Juu anachukia manzi yako.
manzi yako.
For real?
Yeah.
For real, ni ukweli?
Hujawahi?
Z.
Au are you surprised?
Kuna mtu anakuchukia.
Ah, you take this.
Of course. Like
Kuna mtu
Sasa huyo
lazima kuna mtu ananichukia.
anakuchukia.
dem anataka kupea mtu mwenye una dedi juu anakuchukia.
Umeona sana.
Like if I kuwa surprising, if I kuwa surprising because it's a girl thing, it's not a male thing.
Siwezi taka like certain people, siwezi taka kupatana na watu kaa.
It's not a male thing. A male thing inakuanga more of a, it's more of a,
Lakini
By the way, like mostly getting laid for girls wanakuanga na reason to.
yeah.
All of it zinakuanga na reasons tu. Unajua men
Itakuanga na reasons.
true.
sometimes haitajangi reason. They need a place.
Any scenario, circumstance.
Yeah, they need a place. Like nini, but mimi unasikia maybe oh juu nilikuwa ovulation or maybe like
You just need to dance.
Like there's always, bro, it's all I
because I don't like your girlfriend unaona. I was revenging
Hiyo si ya
like dem anaweza
ama because I like you no.
revenge.
dem, no, unaweza kwanza hapo kwa like, kwanza
Lakini lazima nikuwe na
Yeah, kuna na reason.
hapo kwa kulike inakuanga upuzi.
Hiyo like inakuanga na upuzi, unaweza pata chali huyo dem, unaweza pata ako na nini, yeye si mlight. Na ameenda amecheat na mtu mlight skin juu msee ni mrefu na ni mlight skin. She's like, mbona ulicheat? Okay, atasema pole, akisingefanya hivyo, but sasa wakipatana na gali wake, plus he was light skin and tall.
Na kabla nazimite.
That's
Ako on.
Like madem tu yani nini wase mysterious.
Akon mbaya.
Nishakwanga kwa scenario fulani. Nilikuwa na kati ya dem, walikuwa naishi fourth floor. Alafu alikuwa kwa hiyo floor, like hiyo line yao kulikuwa na keja tatu. Sasa kuna dem alinipatanga nikimkatia saa 4 usiku mali tunabonga bonga tu story. Alafu akawa amused na vile nabonga na huyu dem. Alafu najua nafanyanga nini sasa? Juu tuli previously tushaikuanga acquaintance before. Sasa anaanza kunitafuta tafuta sana. Alafu ako like ana imitate kitu ati huyu dem alifanya jana usiku. Ati ulikuwa unamchapia story mpaka anasema ati god damn, sijui nini. Ai, mimi nashangaa rada huu ni nini mbaya.
Okay, sasa unasema kitu kaa hiyo, like tuseme ulisaidia msee ama sijui ilikuwa scenario gani, like mwanaume umesaidia dem labda kwa barabara, alafu uko na manzi yako ama bibi yako, kuna video kaa hizo online, alafu bibi yako anakukumbusha hiyo
Yeah.
Kila
scenario, ulisaidia huyo manzi
Yeah.
saa like
mwingine anashinda akirudia,
Ulimshikia mlango akasema thank you.
masaa ingine bro.
anakwambia thank you, thank you.
Thank you.
Lakini masaa ingine mnajipeananga. Hiyo ni pick manipulation ya kukuonyesha like huyu dem ako insecure na kuonyesha ni sawa unaongea na huyo, lakini si ati mimi siwezi mind pia.
Ah, no.
It's much of such. But some mimi nililenga. Mimi niliassume.
Thank you, thank you.
Thank you kila saa. Kila saa.
Una
Anashinda kukumbusha.
Hiyo ni a girl's thing though.
niko na umejibu.
Thank you. Unajua ina exist. It exists. Thank you. Ati oh, I'm not the one who tells you thank you, right? I you're like, hey, rada.
Oh. Kama unataka tukwambie thank you. Okay, sawa, thank you baba nani.
Sa mama ati alafu kwa sababu useme umwambie mama Kang'ethe.
Inaweza kuwa an issue.
Anaweza katika. Ati mama Kang'ethe? Sasa nimeanza kukua mama Kang'ethe. Lakini huyu alikuwa Charity.
Lakini
What's your name?
by the way, it's funny how okay, me they understand you guys. Like unaona when maybe a lady akona mtoi, si ndio, she like really to be referred as the mother to na nini nini nini. Alafu tena baadaye tena hataki kumuita mama Kang'ethe.
Yeah, juu. Kwanza unajua scenario inaambatana na.
Ni
Scenario inaambatana na. Nishaonanga reel fulani.
okay, na relate kwa zote mbili.
Ni okay, sorry.
Ni tuseme in a situation where umepata tukiargue na another girl, then unishautie mi niache. Mi nitatoka nikikasirika, mbona ulinishautia mi peke yangu? Then yeye atatoka akikasirika, mbona aliita tu jina yangu akuita hadi yake.
Wow.
Then that's
Like wewe anaonyesha wewe uko kwa makosa.
hata explain, like
Anataka kusema wewe uko kwa makosa.
There's no winning.
there's no winning.
Hawezi win, hawezi win.
Na
Nitakuja ni complain, mbona ulinishautia mimi tulikuwa wawili?
wewe ulitaka win, ulitaka win.
Mbona ulinishautia mimi ukuliko kumwambia yeye? Yeye atakuja complain the same way, like about the same thing.
Lakini ausikimi, lakini kipata mademo wawili wana argue, nidhani waache ama kama kuna mnaona anajua, sijui nita take side ama nitafanya nini.
Sielewi. Ni a girl's thing.
Mimi siwezi kuwa katikati ya fence.
Ukipata bibi yako akipigana na girlfriend yako utafanya nini?
Bro, like hiyo ni ngori juu.
So utachoose jua una either way utakufa.
Ni ngori bro. Naweza wakula mabare wote wawili. Alafu sasa unajua nikiwakula mabare nitawachanganya. Like sitaongelelea, sita address issue direct. We, acha. We, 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 ni, we, we.
So like it's obvious for you that you must have a girlfriend and a wife.
What the fuck?
No.
Yeah, bro.
Umejiseti, ushaanza kujibu.
Nimuulize swali gani?
Cheki, wameniweka kwa hiyo context.
Ushaanza kujibu maswali.
Sijajieka lakini ni vile wameniweka kwa hiyo scenario. I'm arguing from a scenario.
No, juu for you to have a wife or a girlfriend, you must choose like unajua nini mademo wanaulizanga hiyo swali fulani ati if sijui nini hizo swali unaulizanga ni gani?
Okay. Acha nikujibu.
Sijui if
Ni tuseme like mimi na huyu like tuanguke kwa
No, if maybe if I died, will you like marry another person? Ama like maswali ka hizo, ama sijui hiyo zile maswali za if I was a worm or something, would you still love me as a worm? Hizo like nini hizo maswali inafanga mkuwe inajibu.
Alafu uko hapo ukijua venye hataki ni shida.
Lazima uko unajua yenye anataka na uiku.
Sasa kaa
Lakini unajua mimi nikwambia nini? Mimi si scenario ya wife yangu na girlfriend yangu wakifight. Hawezi patana.
Haiwezi kuwa.
Na kama bado wako, cheki. Na kama bado wako, hawataipatana.
Haiwezi.
Noma.
Ni ngori na sitaipatikana katikati bado.
Ngori.
Lakini bado ina run. Kama ni hiyo scenario that is.
Bado ina run.
Sasa like nikuulize kwako unaona ka cheating kwa man ni normal?
Ah, mimi ni sema sitasema na from a man ni normal. Nitasema as a defense mechanism. We cheat, cheat kabla ya cheat. Juu either way there's always better.
Unajua mnauliza nani hiyo swali?
Either way there's always better. So ukipata chance ya kucheat ukiwa boy, usiseme napenda huyo dem. Udem akipata hiyo chance ya mse ako better. Hebu imagine tuseme dem anapenda mse light skin na ako na locks na tuseme ako na tattoo, lakini huyu jamaa ana Benz. Sasa apatane na mtu mwenye ni wewe lakini uko na Benz.
Na Ben.
Bro, hiyo ni turn on bro. Sawa.
Unakubali acha ende tu apewe.
By the way, like kuna
Alafu sasa
Nenda tu.
something extra to
like yeah, that's how I'm telling it, there's always better. Hata ukicheat juu ya huyu siwezi kuacha juu bado lazima nikulete, lazima ufeed kiburi yangu, unacheki, lazima ukuwe pale tuchochane
Lakini si kuna option ya kumwacha tu.
Bana manzi ameiva.
kidogo, eh? Niko na ila amenitambua.
Eh.
That's why tunaangalianga mademu wenye wako na kitu yenye nyie hamna. Naweza choose demu Islamu, unacheki, naweza choose demu Islamu over
But like unajua a woman akicheat on you ameacha kukupenda.
ni madharau bro kwanza.
No, it's true.
Eh, mwanaume bado anaweza kuwa anakupenda.
Mwanaume bado anaweza kupenda still.
Hakuna.
Juu naweza cheat juu ya reason, na cheat juu
It's true, it's true. For real, it's true.
Lakini ya like ile ya like ya woman ni ukweli.
Ile point yenye ulikubali
Eh, like unaona?
Juu niko in love na completely. There is nothing naweza fanya.
siwezi. Hakuna mtu anaweza nishika.
Eh, unaona? So like for women they cheat emotionally.
Kuna mtu anaweza nifanyia shit.
Men don't cheat. Okay, si tuna justify cheating or something. Sema tu like
uko something.
Ako hapo.
eh
Eh.
ni juu like unajua a man anaweza kuget laid alafu akughost. Unaona?
Shady women.
Not so much.
Ni ngumu, ni ngumu.
Akipewa vitu.
Not so much.
Bro, ukishapewa udem we kuisha.
Eh.
Not so much.
Ukishapewa udem akishakupea kuisha bro.
Ana lock in.
Hapa ndo utaanza kuona side zenye huko unaonanga. Wewe unanga dem mauru, dem alikuwa kichwa ngumu.
Mm.
Amekupea hivi kidogo. Kidogo kidogo ameanza kukusumbua.
Ananyenyekea, ananyenyekea.
Ati sasa unafanya? Na ulikuwa kidogo kidogo akwambia ati we rada.
Anaanza kuwa
Na kidogo alikuwa anakuza we rada.
Uko kwa bibi yako hiyo time.
Ati sasa unafanya? Si ukuje tu, si ukuje, yo, na sasa uko na wife bro.
Unagonga bibi yako.
So that's why I'm telling you, like, kwa men, I mean, naweza sema kucheat bro, like, just do it before she does. Because when a girl embarrasses you bro, you don't want to be embarrassed by a woman.
Yeah.
Sisi watatu tunaweza agree hivyo. Do you want to get embarrassed by a woman?
no.
Juu akiget hiyo chance mtu wa me, she doesn't waste.
Kwanza ile design ya Mwakideu.
She doesn't. Lakini wewe unafaa kuwa type, unafaa kuwa that type of a man mwenye anaweza geuzia bado dem, anaweza kuembarrass na bado umgeuzie.
Muraya.
That's why lazima uangalie character ya dem mwenye uko na yeye.
Sasa kutafuta.
Na bado usikii.
Wewe ni manipulative wewe.
Nitafute magol.
Najua bado mimi najua nini?
Manipulation or
Bado naweza choose.
Wewe?
Hapa ni kama tuko lesson.
Unaona mimi?
Manze, hapa tunachukua notes.
Mnafaa kuchukua vitabu.
Lakini ona naweza kuwa na mademu wawili.
Uko
Profesa kona kiti hapa.
Nikupe example, naweza kuwa na mademu wawili.
lesson 101.
Sawa, naweza kuwa na mademu wawili.
Aha.
Mmoja tuseme anakaa hivi vile huwa anakaa, si ndio?
Mm.
Kila mtu anataka demu anakaa hivi probably.
Mm.
Ama tuseme kila mtu anataka demu anakaa hivyo, si ndio?
Tushasema. Mm.
Alafu nimediscover kuna demu mwingine Muislamu lakini ako contained.
Mm.
Lakini si ati ako na tofauti na huyu, ni vile tu dress code ni tofauti.
Mm. Tofauti.
Nitaendea huyu mwenye amejificha sana, huyu mwenye ako na kitu kenye nyinyi hamuoni, huyu mwenye ako na kila kitu mwenye mnataka, hiyo ni swara.
Mm.
Juu najua na get attention mingi. Unacheki? That's why unafaa boost dem esteem yake.
Mhm.
Ujipatanga zile scenario zenye msee anaambia dem nakutaka, dem anaanza kulia.
Kwa nini?
Jema, maybe ako na mixed emotions, like akuwa na expect msee amwambie nakutaka.
Mm.
Like unacheki akuwa na expect that much of unafaa kubuild esteem ya dem.
Karibia pale.
Unajua una destroying dem aje rahisi.
Acha nimkaribie. Huyu ni Mahatma Gandhi.
Unasikiza?
Unacheki una destroying aje personality ya dem ukibuild self esteem ya dem, alafu unajua kuna ile kitu atakangi watu wajue
Na wewe sasa unaijua.
Wewe ni
na wewe unaijua.
By the actually
manipulative.
So what I will do, either way I'll be
unajua.
Wewe ni manipulative.
keeping you close, but unakuonyesha bado si ati pia wewe ni wa maana sana. It's only that I'm choosing, like naweza changanya obsession na kukua toxic.
Okay, like another thing pia I've come to learn na I understand auto a girl ako more attracted to mse mwenye ako pia kidogo hard to get ish, ama mwenye ako na anamwonyesha ako na options than mse mwenye Like anamwonyesha she's the only option. Cause you can get attention of a girl by ignoring her.
True.
Yeah. As in like atakuwa maybe if a girl walks into this room,
Unafaa kuanza kuandika notes.
Yeah.
True.
alafu maybe like we are being nice to her, and then kuna some guy mwenye hadi maybe
True.
Hajashughulika na
anamsalimia hadi ashughuliki na yeye, atakuwa interested in that guy more than
damn.
Oh, hiyo ni chat.
Ako mysterious.
Yes, ndio.
Hiyo miss nyinyi ndio hizi.
Sinakwambia kurehearse. Sasa hiyo si kurehearse. Ati
Umeituma voice note tukicheka.
mimi sijai.
Alafu ikakosa kwenda.
Ai.
Inabidi umeanza kucheka tena nikaa uko hapo bado.
So nika like imagine tuko tuliongea hivyo vyote then hakukuwa na sound.
Ay, ay, ay.
Sasa unatry kukumbuka mliongelea nini na nini na nini.
Gege kitu ulisema vitu mmesema. Wa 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 wa.
Kuna episode tulipoteza 12 minutes.
Na ita feel same.
12 minutes zilienda.
Noma. Na ishaifanyika tena tukiwanga tukirecord nani bulldozer. Hivi gai gai gai.
Hiyo happened tena hiyo.
Hii kitu ilikuwa inasinya bro.